Habari yako kakaangu Cosmas Cheka?
Sawa, mambo vipi?
Fresh, inakuaje?
Sawa bwana.
Bana, mimi naitwa Gabi Mtanzania kutoka Global TV.
Yes, nakusikia kaka.
Nimekupigia, nimeona sintofahamu ambayo ipo kwenye mitandao kuhusiana na lambilambi ya bondia Hassan Mgaya. Chama cha mabondia, mwenyekiti pamoja na wewe mweka hazina, kama kuna sintofahamu, mweka hazina unasema kwamba pesa ya lambilambi isitangazwe, mwenyekiti anasema itangazwe. Hii imekaaje?
Mimi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu anipigia simu, pia nataka nitoe wasiwasi kwa wadau wote wa boxing na mabondia kwa ujumla, kama inavyoongeleka kuna magrupu. Watu tu wanaamua kuchafua tasnia yetu ya ngumi na chama chao cha mabondia kwa ujumla, kwa sababu mwana chama sasa hivi kimenyoka. Mimi sijawahi kuwa tofauti na mtu wote, sijui labda wao kwa nyuma, lakini mimi na mwenyekiti wangu na viongozi wangu Japhet Kaseba, Madam Ugo na Saumu katibu wangu, tunapokuwa na jambo letu tunakuwa tunaongea wote kwa pamoja.
Ndio.
Kwa kwanza tunapokea mgonjwa bondia kama anaumwa au anakufa, sisi tunakuwa kama chama tunakuwa tunakaa sawa. Anaongeleka mimi anaongeleka kwa watu wengine wanaandika wanafanyaje, mimi sina shida nao kwa sababu wao maongezi yashaongeleka sana kuna ngumi tangu anacheza ngumi anaongeleka mpaka sasa hivi kiongozi anaongeleka. Kwa hiyo yani mimi si I don't care, mimi sijali hata kifani mtu sijali. Kikubwa mimi nilichoona nimstiri bondia wangu na tumemstiri bondia wangu. Au mwingine mimi kumtangazaji hayanishtui, mtu akisema su Cheka kala hela kafanyaje, mimi hanishtui, ila waliokuwepo karibu na mimi wanafahamu. Kwa hiyo mengine, ndugu mtangazaji, mimi kwangu hayanishtui kiujumla.
Labda lambilambi zake zimefika shilingi ngapi?
Unajua sio rambirambi. Chama kama chama, chama chake kinakuwa kinatoa mchango wake, yaani sio rambirambi. Rambirambi ni watu wanakusanya kwa watu, chama kinatoa hela yake, sio rambirambi. Rambirambi inatoa mchango wake hivyo chama cha mabondia, ila rambirambi inakusanya kwa watu. Hapo watakiwa watu wa Tanzania waelewe tofauti hapo. Chama chake kinatoa pesa yake ya kumchangia chama cha mabondia, sababu chama chetu ni kichanga cha mabondia kinatoa pesa kadhaa mtu anapoumwa au anapokufa kwa ajili ya kuchangia, sababu chama chetu bado ni kichanga. Sasa ndio kwanza kinajikusanya, ndugu mtangazaji.
Kwa hiyo chama kama chama kimetoa shilingi ngapi?
Ndio nakuja huko kote. Chama, mgonjwa anapoumwa, bondia anapoumwa, tunakuwa tunatoa pesa, na bondia anapofariki kinakuwa kinatoa pesa kwa niaba ya matibabu au kuendesha msiba.
Wafiwa kuwafariji
Tunaelewana ndugu mtangazaji?
Ndio.
Ehe, na pia chama iko tuna falsafa zetu. Umeona, mtu akiwa mwanachama tunakuwa tunamchangia, lakini bondia yetu alikuwa sio mwanachama alifariki. Lakini tuache na hayo, ni bondia na haki ya kuchangia, maana ni bondia, ni mwanachama wetu pia. Alikuwa sio mwanachama lakini ni bondia wetu na anaweza kufanya chochote sababu ni bondia wetu anatuhitaji sisi. Siku zote kwa hivyo asikudanganye mtu ndugu wangu. Unapoenda kutoa msibani, sisi kama chama tunafahamu bondia anatakiwa tumtolee bei gani. Tumeelewana eh? Bondia anatakiwa tumtolee bei gani? Lakini sio masuala ya kutaja sio ufahari, sio chama kimetoa milioni 2, sio chama kimetoa milioni 10, hamna ufahari kwenye msiba.
Mwenyekiti wa chama cha mabondia Japhet Kasemba amesema chama kimetoa shilingi 200,000 na kulikuwa na lambilambi ambazo zimetoka kwa wadau wa ngumi kama 100,000 na nyingine 80,000.
Yanaongeleka yote. Sasa rambirambi sio mimi sasa, kwa hao wengine wapigeni hao wengine. Mimi sikukabidhiwa rambirambi. Mimi kama Cosmas Cheka sikukabidhiwa rambirambi. Hapo sasa inabidi watu watoe ufafanuzi. Wasibebeshe mimi dhambi ambayo haipo. Mimi sikukabidhiwa rambirambi. Mimi nimekabidhiwa pesa ya chama aliyokuambia mwenyekiti wangu, lakini sikukabidhiwa rambirambi.
Na hiyo pesa ambayo imekabidhiwa kwenye chama kwako wewe mweka hazina ishawafikia wafiwa, na kama imewafikia ni kiasi gani? Wadau wa ngumi wanataka kujua.
Hao wadau wa ngumi hao waliotangaza, ina maana wangetaka kujua hao ndugu mtangazaji, wasingenipigia simu kuweza kuropoka vitu ambavyo havipo, kwenda kueneza ni uongo ambao kwa tasnia yetu ya ngumi kuleta vurugu, sababu vurugu inaoleta unafikiri mpaka waziri anavyosikia inakuwaje, ni kuweza kuniletea mimi sifa mbaya kama kiongozi. Kwa hiyo nataka niseme hivi, wao waseme iliyobaki hiyo hiyo, kama Cosmas Cheka amekula pesa, sawa ndugu mtangazaji, iende hivyo hivyo, Cosmas Cheka amekula pesa, iende hivyo hivyo, lakini wao wafiwa wanafahamu na ndugu wengine wa karibu nilikuwa nao wanafahamu.
Sawa, tukiachana na hilo, umeniambia kwamba marehemu Hassan Mgaya hakuwa mwanachama wa chama cha mabondia Tanzania. Na vipi pambano lake mlikuwa mnalijua kama nyinyi viongozi?
Sasa mimi hapo mapambano lazima yajulikane yote, kwa sababu mimi hapa, mimi wakati anacheza na Saide, mimi niko Bukoba. Kulikuwa kuna mechi Bukoba, kwa mimi nilipangiwa Bukoba. Kwa hiyo nilirudi siku moja kabla ya pambano lake. Nirudi siku moja pambano yeye anapigana. Kesho yake nikapigia simu mchana yuko hospitali, kwa hiyo nikaenda tangu mpaka marehemu anakufa mimi niko hospitali. Kwa hiyo hayo ndio maana naona bora naona sasa ishakuwa ni shida, kwa sababu nafahamu moto boxing. Ndio maana nakaa kimya, kwa sababu imradi bondia amepumzishwa salama, iko ndo kubwa. Mwingine anaongea, mimi I don't care, sipendi kuongea sana. Au mwingine anaongea, acha ongeleke.
Na ni vitu gani ambavyo mnazingatia kama chama pale bondia anapokuwa na mechi kabla ya kwenda kupanda kwenye mechi?
Kuzingatia kivipi? Kwa sababu mabondia hajulikani, bondia anataka pime afya cha kwanza. Hiko ndio cha kwanza zaidi, pima afya na uzito. Nadhani vyote vilifanyika hivyo.
Leo kabla ya kumsalia marehemu ili aweze kupelekwa kwenye nyumba yake ya milele kule kwa Jimmy, walitangaza mali za marehemu pamoja na dau ambao walipanda kwenye stage siku hiyo kupambana, ambao imemletea injury na kupoteza maisha. Ilitajwa ni shilingi 70,000, na kwenye 70,000 ambayo ilitajwa kwamba marehemu aliwaingiza watu wake wawili, kwa maana mashabiki zake, promoter amekata shilingi 10,000 na wewe kukabidhiwa dau lake la shilingi 60,000. Hii unaizungumziaje brother?
Ndugu mtangazaji, mkataba ni siri baina ya promoter na bondia. Ushaelewa? Mimi mkataba ni siri. Mkataba bondia hawezi kufanya, sikudanganye mtu kaka. Ngumi kote, ngumi ni shida, yani ngumi mpaka kabla ya kuchukua mabilioni huko, au kama Cosmas Cheka sasa ni Matumla. Kwa hapo kuna hatua ya kuvuka. Umeelewa? Mimi nishacheza mechi mpaka 10,000. Umeelewa? Nishacheza mechi mpaka 10,000. Kwa hiyo tusiongee mengi.
Kwa hiyo kwa maneno yako, kwa wadau wa ngumi, pamoja na ngumi kuambiwa kwamba zimepanda thamani, lakini bado kuna mabondia ambao wanalipwa kiasi cha chini sana.
Si wako chini, yaani ngumi hazionyeshi kwenye TV, si ngumi za chini. Mtu anacheza ukumbi wa Manyara, Tandale, nafikiri promoter anaingiza bei gani kaka? Ngumi anaingiza. Kwa hiyo hapo kikubwa ni ngumi bado, unaona ngumi zimekuwa sawa, zimesogea, lakini je, kwa malipo ya chini ya mabondia ya chini. Wale mapromoter sio mapromoter wakubwa hao. Kuna promoter alipa 50,000 laki. Sio mapromoter wakubwa kaka. Ndio maana maneno yanakuwa mengi, kwa sababu watu waliokuwa nje wanaona kama, lakini wanaona kama iko sawa, lakini pale iko sawa. Ngumi zinasogea sawa. Tofauti na kipindi sisi mtu analipa 10,000, lakini mtu analipa 80,000 laki. Zinasogea.
Nikutakie mchana mwema.
Nashukuru bwana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.